Tukiachana hayo ni kwamba wafanyikazi watatu wa kampuni ya Mitchell Cotts mjini Mombasa wameshtakiwa kwa madai ya kuchapisha stakabadhi bandia kwa minajili ya kulaghai serikali ya kaunti ya Homa Bay. Francis Mtalaki anaeleza zaidi.
Katika mahakama ya Mombasa, Philemon Kimutai, Edna Mwikali na Caroline Akinyi, wafanyakazi wa kampuni ya Mitchel Cotts walifikishwa kizimbani kwa madai ya kuchapisha stakabadhi bandia ili kuilaghai serikali ya kaunti ya Homa Bay. Watatu hao walikana mashtaka hayo mbele ya Jaji Edgar Kagoni na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 kila mmoja. Kulingana na serikali ya kaunti ya Homa Bay, mkataba kati yao na kampuni ya Mitchel Cotts ulitiwa saini mnamo Aprili 18 mwaka jana kufanikisha uagizaji wa ambulensi, lakini hadi sasa hakuna ambulensi iliyofika katika kaunti hiyo. Serikali ya kaunti ya Homa Bay inakadiria hasara ya shilingi milioni 150 inazodai kulipa kampuni ya Mitchel Cotts kupitia wafanyakazi hao. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.